Zaidi ya watu 700 wamekamatwa na polisi nchini Ufaransa. Urusi yafanya mashambulizi ya usiku kucha ndege zisizokuwa na rubani nchini Ukraine. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ataka juhudi kubwa za kimataifa zifanyike ili kusaidia polisi nchini Haiti. Habari kamili. Kiev. Jeshi la Ukraine limesema leo kuwa Urusi imefanya mashambulizi ya usiku kucha ya ndege zisizokuwa na rubani nchini humo baada ya mapumziko ya siku 12, huku mifumo ya ulinzi wa anga awali ikifanikiwa kuharibu mashambulizi yote yaliyoelekezwa Kiev. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Telegram, mkuu wa utawala wa jeshi la Kiev, Kanali Jenerali Serhiy Popko, aliandika kuwa kuna shambulio lingine kutoka kwa adui dhidi ya Kiev na kuongeza kuwa kwa sasa hakuna taarifa kuhusu kuwepo kwa majeruhi au uharibifu. Mashuhuda waliozungumza na shirika la habari la Reuters wanasema walisikia milipuko inayofanana na sauti za mifumo ya ulinzi wa anga ikilenga mashambulizi yaliyoelekezwa kwenye mji huo. Eneo la Kiev na maeneo kadhaa katika maeneo ya kati na mashariki mwa Ukraine yalikuwa chini ya tahadhari za uvamizi wa anga kwa takriban saa moja baada ya saa 8 alfajiri nchini humo. Paris. Zaidi ya watu 700 wamekamatwa na polisi nchini Ufaransa Jumamosi usiku wakati wa ghasia za kupinga ukatili wa polisi. Taarifa iliyotolewa leo na Wizara ya Mambo ya Ndani nchini humo kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter imesema katika vurumai hiyo polisi 45 walijeruhiwa, ingawa kulikuwa na utulivu kiasi ikilinganishwa na siku zilizopita. Machafuko yaliibuka nchini humo kutokana na kifo cha kijana Nahel aliyekuwa na umri wa miaka 17 aliyeuawa wakati akiendesha gari kwa kupigwa risasi na polisi wakati wa ukaguzi wa barabarani. Waandamanaji wanaopinga mauaji hayo, wengi wao wakiwa ni vijana wadogo, wamechoma magari na kuharibu mali pamoja na miundombinu. Polisi anayetuhumiwa kwa mauaji ya kijana huyo amekamatwa na anakabiliwa na mashtaka ya kuua bila kukusudia.